Mtahiniwa, unapojiandaa kuandika insha katika karatasi ya kwanza ya Kiswahili, ni vyema uzingatie mambo yafuatayo ambayo ni muhimu. Mwanzo tuanze na mambo ya kimsingi, na ninajua unayaelewa haya, kwamba karatasi ya insha itakuwa na maswali manne, swali la kwanza likiwa la lazima, alafu utachagua swali lingine moja miongoni mwa yale matatu yaliyosalia. Swali la kwanza huwa ni la lazima, na swali hili hutahini insha za kiuamilifu. Insha hizi huwa na sura mahususi, kwa mfano kumbukumbu, memo, barua ya kirafiki, barua rasmi, ambazo ni nyingi kama vile ya kuomba kazi, yaweza kuwa ni barua rasmi ya uteuzi, ile unayoandikiwa baada ya kupata kazi. Yaweza kuwa pia mahojiano, wasifu, hotuba. Insha za kiuamilifu ni nyingi. Sasa katika kujibu hili swali, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Mwanzo ni kujua sura. Lazima ujue memo ina sura gani. Kama ni kumbukumbu, sura yake ndio gani. Kama ni ilani ama onyo, utafuata sura gani. Kwa hivyo ni muhimu ufanye marudio, uweze kuelewa kila insha inahitaji sura gani ama inafuata sura gani. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana katika insha ya kwanza ni kuzingatia mada uliopewa. Kwa sababu mada hii ndio itakuongoza kuteua maudhui, na maudhui ndio yanabeba zile alama nyingi. Lazima uwe na maudhui manane kuhusu ile mada uliopewa, na hivyo utaweza kuzoa alama za juu. Kwa hivyo usifurahi sana kwamba unajua namna ya kuandika barua rasmi, lakini ukakosa maudhui ya kuikuza ile barua. Hivyo ni muhimu zingatia mada yako inahusu nini, utafute maudhui mazito manane uweze kuyajadili. Na mwanafunzi, sikiza hapa, wakati mwingine unaweza ukapata insha iliyotahiniwa katika swali la kwanza, huenda labda umeisahau ama ni geni kwako, ama labda kisawe kilitumika ukaona kama huijui lakini unaijua. Usiwe mtu wa kufa moyo ama ukaiacha ile insha ama ukakosa kujibu lile swali. Ni muhimu uangalie mada na utunge maudhui yako ama utafute maudhui yako manane. Andika ukitumia ile sura wewe unadhani ndiyo sahihi. Utapoteza alama za sura kama hukupata, lakini utapata alama zote za maudhui. Lakini hata hivyo hakuna haja ya kupoteza alama za sura. Kwa hivyo ni muhimu na nasisitiza tena na tena ufanye marudio vizuri. Baadhi ya maswali katika insha ya lazima yamekuwa, kwa mfano mwaka jana waliombwa kuandika barua ya kirafiki na mwanafunzi alihitaji kuandika hatua ambazo kaunti imechukua kujitosheleza kwa chakula. Kwa hivyo waweza kuwa labda hukumbuki barua ya kirafiki inaandikwaje, lakini huwezi ukashindwa ni mikakati gani kaunti imeweka kujitosheleza kwa chakula. 2020 ilikuwa ni ripoti na walihitajika kuandika sababu za wanafunzi kupuuza masomo ya kiufundi. La kushangaza ni kwamba jambo hilo lilikuwa limetahiniwa tena mwaka 2019, waliulizwa kuandika hotuba na mada ilikuwa umuhimu wa kustawisha vyuo vinavyotoa mafunzo ya kiufundi. Mwaka 2018 ilikuwa kumbukumbu na suala la uharibifu wa mazingira ndilo lilitawala. Mwaka 2017 ilikuwa barua kwa mhariri na wanafunzi walihitajika kuandika faida na changamoto za kiwanda cha kutengenezea matofali. Insha zilizosalia tatu huwa si za lazima, utahitajika kuchagua insha moja pekee, hilo tumetaja. Ni vyema usome insha zote tatu kwa makini kabla ya kuamua ni insha gani nitajibu. Kadiria uwezo wako wa kujibu kila insha, uangalie ni gani unahisi una mengi ya kuandikia. Basi insha ya pili hutahini masuala ibuka kama vile athari za magonjwa. Unaweza pata athari za ugonjwa wa korona, namna ya kukabiliana na magonjwa yale, janga la njaa, umuhimu wa mfumo mpya wa elimu huu wa CBC, faida ama athari za pikipiki, matatizo yanayowakumba vijana, kudorora kwa maadili, athari ya michezo ya bahati nasibu, Uhifadhi wa mazingira na kadhalika. Yaani mambo ambayo yanatuzunguka sasa hivi na mambo ambayo yanaathiri jamii kwa sasa. Siku hizi pia wamejaribu kuangalia masuala yanayokuathiri wewe kama mwanafunzi. Kwa hivyo insha hii huwa ni nzuri, na kwa yule mwanafunzi ambaye ana mazoea ya kusoma magazeti, anafuata mijadala ya masuala ibuka runingani, redioni, mtandaoni na katika vyombo vya habari, huyu mwanafunzi ana bahati maana ana mengi ya kuandika. Na kama kuna insha rahisi kupata alama ni hii insha ya pili. Kwa hivyo ukiwa mwanafunzi ambaye anasoma kwa mapana, utakuwa katika nafasi bora ya kujizolea alama nzuri. Na kama wewe bado ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, pili, tatu ama hata hicho cha nne, fanya hayo mazoea ya kusoma makala ya kwenye magazeti, pale runingani, ukipata kuna mijadala inayohusu kwa mfano mifumo ya elimu, usitafute tu muziki. Pia wakati mwingine sikiliza masuala ya kisiasa, unapata mbunge wenu pale anaeleza ni mambo gani ama ni miradi gani ameanza kwenu. Sikiliza, kwa sababu pia wewe kesho utakuwa kiongozi. Na haya mambo ndio unaona wakati mwingine analetwa kwenye mtihani na labda hatuna la kuandika. Insha ya pili pia ukiangalia utaona mara nyingi huwa ni ya mjadala na ni muhimu kutoa hoja nzito. Iwapo swali hili utapata lina sehemu mbili, mfano linakutaka utaje faida na hasara, basi angazia sehemu zote na utoe msimamo katika aya ya mwisho. Lakini lazima uamue ni upande gani utaegemea hoja nyingi. Isiwe pande zote ni hoja sawa. Unaweza amua kugawa zile hoja zako 6 kwa 2. Kwa hivyo upande unaoegemea utoe hoja 6, kisha upande mwingine hoja 2, ama unaweza ukaamua 5 kwa 3. Lakini hayo mawili yako sawa. Na hapo mwanafunzi pia uwe makini usiingie mtegoni, kwa sababu maswali mengine hukutega tu kwa jinsi yametungwa. Kwa mfano unaweza ukapata swali pikipiki zimeleta hasara nyingi kuliko faida. Unahitajika kujadili. Unapata mwanafunzi akitoa hasara 6 kwa sababu swali limeanza kwa kusema pikipiki zina faida, zina hasara kuliko faida. Alafu anataja labda faida 2. Lakini jua kuwa miradi inayoanzishwa na serikali mara nyingi haiwezi kuwa na hasara tupu. Ingekuwa vile basi wangekuwa wameshaifutilia mbali. Kwa hivyo hapa tutaeleza zile hasara, lakini lazima tuonyeshe faida zipo na ziwe nyingi kuliko hasara. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi unazingatia uhalisia wa mambo. Ikiwa swali ni la sehemu moja, tunaliita swali funge, unga mkono hiyo sehemu pekee basi. Katika swali la tatizo au changamoto, labda kuna tatizo fulani au changamoto fulani, basi jadili lile tatizo, lakini hakikisha suluhisho linajitokeza katika sentensi ya mwisho ya kila aya. Jambo lingine, kichwa cha insha hii kiandikwe na kisipite maneno 6. Insha hii pia iwe na utangulizi. Aya ya kwanza itangulize mada. Na hapa mwanafunzi lazima uandike utangulizi unaonasa. Msomaji ama yule atakuwa akisahihisha insha yako atajua wewe ni wa kiwango kipi kulingana na namna unavyotanguliza kazi yako. Vile vile muhimu sana ni kwamba mwili usipungue maudhui na haya maudhui yaendelezwe kikamilifu. Insha hii pia iwe na hitimisho, na hitimisho liwe linasisitiza hoja muhimu. Hebu tuone ni mifano gani ya insha ama swali la pili limekuwa likitahini nini, na nitakuwa tu nikirejelea hadi mwaka 2017. Zaidi ya hapo sitaangalia, lakini najua pia una zile karatasi shuleni zichukue pia, unazipitia, unaangalia, naangalia majibu, mnajadili na wenzako, kwa sababu pia maswali hurudiwa rudiwa. Mwaka jana walihitajika kuandika kuhusu manufaa ya kuimarisha miundo msingi. 2020 umuhimu wa maktaba za shule kuwa na magazeti. 2019 usalama wa mwanafunzi unamtegemea yeye. 2018 udanganyifu katika mtihani huathiri mwanafunzi na jamii yake. Yaani walikuwa wamesema haumwathiri mwanafunzi tu bali pia na jamii yake. Mwaka 2017 walihitaji kuandika kuhusu umuhimu wa mwanafunzi kujiunga na vyama mbalimbali shuleni. Ni baadhi ya maswali ambayo yametahiniwa katika swali la pili, na unaona ni maswali yanayohusu masuala ibuka, yanamwegemea mwanafunzi na pia ni maswali ya mjadala. Kwa hivyo mwanafunzi makinika, soma kwa mapana ili uweze kumudu insha hii. Nimesema ndio rahisi kabisa kuzoa alama zote 20 iwapo mada ambayo itatahiniwa itakufaa, yaani itakuwa ni mada unayoielewa wewe, itakuwa ndio rahisi sana kupata alama. Insha ya tatu huwa ni ya methali, na kichwa cha insha hii nisisitize kwamba huwa ni methali yenyewe. Usiandike methali mbadala ama anwani nyingine. Anwani ni methali. Mwanafunzi, niseme pia insha hii huhitaji ufundi wa hali ya juu. Lazima ule muundo wa methali udhihirike katika insha yako. Namaanisha nini? Kila methali tunajua huwa na pande au sehemu mbili. Nusu ya insha yako izingatie sehemu moja na nusu nyingine sehemu ya pili. Kwa mfano katika KCSE mwaka 2020 wameambiwa mpanda ovyo huvuna ovyo. Kwa hivyo katika kutunga kisa kinachodhihirisha maana ya methali hii, lazima kisa kionyeshe kupanda ovyo, yaani mtu anayekosa kutia bidii. Tangu tutakapoanza kusoma ile insha yako, isipokuwa utangulizi ambapo utatupatia maana ya methali, lakini kuanzia pale tusome kisa ambacho kinazunguka tu kuhusu kupanda ovyo. Utupe kisa kimoja, ukumbuke kisa kinastahili kuwa kimoja. Alafu tuone mtu anayepanda ovyo, anapanda ovyo, amekosa kutia bidii katika mambo mengi. Kisha tumefika mahali hata tumeanza kuwa na taharuki. Huyu mtu ambaye hana makini, hasomi kwa bidii, anapata kazi, hatilii maanani sheria za kazi, labda hashughuliki nyumbani na watoto wake. Ni mtu ambaye anapanda ovyo. Tutake kujua ni lipi litampata. Kwa hivyo sehemu ya pili sasa, nusu ya insha nyingine sasa pale, uanze sasa kuandika kuhusu kuvuna ovyo. Tuone matokeo ya kutotia bidii, tuone matokeo ya kutotii sheria. Ama wewe uliamua kuandika vipi? Kwa hivyo lakini sehemu ya pili tuone kule kuvuna ovyo. Na pale mwanafunzi utakuwa umezoa alama zako. Kwa hivyo insha ya methali inahitaji ufundi wa hali ya juu ili mwanafunzi aweze kutimiza matakwa ya ule muundo wa methali, uweze kutupa kisa kizima baada ya dhiki faraja. Kwa hivyo tuandikie dhiki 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 dhiki, kisha ifike mahali sasa tuanze kuona faraja, faraja, faraja ikija, faraja ikija, faraja ikija. Lakini sio kutaja aya ya kwanza tu inaonyesha dhiki, alafu aya ya pili unaanza kutuonyesha faraja, na sasa unakita mizizi pale katika faraja. Kumbuka upande mzima hukuandika chochote, na kwa hivyo alama zako 10 huenda zimepungua tayari kwa sababu hatuoni sehemu ya pili. Kwa hivyo nimesema insha hii ya methali lazima izingatie nini? Kichwa kiwe ni methali yenyewe, iwe na utangulizi, aya ya kwanza ambayo hutoa maana ya methali ya ndani na nje. Iwapo si lazima, lakini ni muhimu kuwa na utangulizi. Pia jambo la tatu, mwili uwe na kisa kimoja, sio visa vingi, kisa kimoja tu kinamhusu mtu mmoja, yani kisa kimoja na kishughulikie pande zote mbili za methali. Halafu nne, hitimisho kwenye aya ya mwisho isisitize funzo linalotokana na methali ile. Ukiweza kufanya hivyo, raha kwako. Baadhi ya methali kama vile matikiti na matango ndiyo maponya jaa. Fikiria jinsi utaipanga, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Binadamu ni gamba hakosi la kuamba. Jua jinsi utakavyoandika sehemu ya kwanza nusu nzima, alafu sehemu ya pili. Kwa hivyo ni insha ambayo inahitaji ufundi. Pia insha ya nne nayo huwa ni ya mdokezo, na hapa unapewa maneno ya kuanzia insha yako, ama unapatiwa maneno ya kumalizia. Wanafunzi wanaipenda sana insha hii, lakini Huwa wanapoteza alama sana, maana huwa wanadhani eti kazi ni kumalizia tu kwa yale maneno. Wakati mwingine hata wanatunga kisa ambacho hakina uhusiano na yale maneno. Mwanafunzi unahitajika kuangalia mambo mengi katika mdokezo uliopewa kabla ya kuandika. Angalia toni iliyotumika. Angalia hali katika ule mdokezo. Mandhari yanayodhihirika ni mandhari ya wapi? Mjini, kijijini, shuleni, nyumbani. Maana unapotunga kisa lazima tuyaone yale mandhari. Zingatia nyakati zilizotumika katika kile kifungu ulichopewa. Iwapo kidokezo kimetumia wakati uliopita ama uliopo, lazima kiendelezwe vile. Tambua maneno muhimu katika kidokezo, kwa sababu usipolenga hapa ndipo mtu hupoteza alama zote. Na kila insha ya mdokezo huwa na maneno muhimu ambayo mtahini atakuwa anafuatilia. Tambua nafsi iliyotumika pia, ni nafsi ya kwanza ama ni nafsi ya tatu. Na lazima uendeleze hivyo. Na hapa pia ndio ninasema pia tambua uhusika. Je, ni wewe umehusishwa? Wewe umehusishwa katika hiyo insha. Kuna jambo ambalo ni wewe ulikuwa unalitenda, basi litende, jihusishe. Insha hii huhitaji kisa kiwe cha kusisimua mwanafunzi. Hapa sasa ndipo ufundi wote wako, ukwasi wa lugha unahitajika. Mapambo ya insha ni muhimu sana katika insha hii. Lugha safi yenye mnato itumike. Mwanafunzi, vile vile ukumbuke kwamba mdokezo wa kumalizia usiongezewe wala kuondolewa neno hata moja. Na hata ule wa kuanzia unakiliwe jinsi ulivyo katika swali. Na kuwe na ufundi, sio kupachika tu pale mwishoni. Kuwa mbunifu hapa unapoendeleza ule mdokezo wa kutanguliza. Insha hii huhitaji kichwa pia, na baada ya kutunga kisa chagua kichwa mwafaka, na hapa ninasema kichwa kisipite maneno 6. Kumbuka katika insha ya pili na ya nne kichwa kisipite maneno 6. Hebu tutazame mfano wa mwaka 2019, tuangalie huo mdokezo tu. Nilimtazama kwa muda. Moyo wangu ulinituma kuuliza kilichomfanya kuishi katika mazingira ya kudhalilisha kama hayo. Huu mdokezo. Kwa hivyo hapa ulikuwa mdokezo wa kuanzia. Na hapa mazingira ni gani? Tunaona hapa mazingira ha? Ni ya kudhalilisha. Lazima uyaeleze yalivyokuwa, tuone mazingira duni. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mtahini alikuwa anaangalia. Jambo lingine, toni ni ipi katika insha hii? Katika huu mdokezo, bila shaka tuna toni ya huruma. Kwa hivyo toni hii itawale, onyesha hali ya kuzua huruma. Mbona anaishi katika mazingira duni? Jambo lingine, nafsi ambayo itatumika ni ipi hapa? Wewe ndiye unamtazama, kwa hivyo kuna wakati utatumia nafsi ya kwanza, lakini kumbuka utatupatia kisa cha mtu fulani ambaye anaishi katika mazingira ya kudhalilisha, na hivyo basi nafsi ya tatu pia itatumika na ndio itatamalaki. Wakati ni gani? Unajiuliza ni nini kilichomfanya kuishi katika mazingira ya kudhalilisha kama hayo? Kwa hivyo utatupatia jibu na basi litakuwa ni kama mbinu rejeshi wakati uliopita. Tunga kisa kitakachotuonyesha yaliyotendeka hadi akajipata katika hali ile. Ni ulevi au ni mihadarati? Alifiwa na wazazi au ni vita vya baada ya uchaguzi? Wewe amua ni kitu gani utataka ama ni jambo lipi unaona laweza kumfanya mtu akaishi katika mazingira ya kudhalilisha. Katika mdokezo huu maneno muhimu yalikuwa ni gani? Hapa kulikuwa na nilimtazama kwa muda. Kwa hivyo pale tulihitaji jibu, ulipomtazama uliona nini? Kulikuwa na tena mazingira ya kudhalilisha, na kwa hivyo tulitaka tuyaone. Lazima tungeona hayo mazingira ya kudhalilisha ni gani. Usiseme tu aliishi katika mazingira ya kudhalilisha na wala hukutuambia ni gani. Tuonyeshe. Alafu kisha kilichomfanya kuishi katika mazingira yale. Kwa hivyo hapa kuna swali ulihitaji kujibu. Ni nini? Kuna kisa fulani tunataka kujua ilitendeka vipi hadi akajipata katika yale mazingira ya kudhalilisha. Kwa hivyo wanafunzi, wacha tutaje vidokezo muhimu vya kuzingatia katika insha tu zote kwa kijumla, maana tumeeleza kila insha na inahusu nini. Jambo la kwanza nimesema zingatia sura. Sasa hapa naongea kuhusu insha zote tu kwa kijumla. Zingatia sura ya insha, Na pia uzingatie miundo ya uandishi wa insha, ama ni muundo wima ama ule wa mshazari. Lakini tunasema tumia mtindo wima, anza aya pembeni, usiache nafasi kabla ya kuanza. Alafu unaruka mstari mmoja kabla ya kuanza aya nyingine. Hili hufanya insha yako inaonekana nadhifu, inasomeka kwa urahisi. Pili, insha iwe na kichwa. Kichwa katika insha ya pili na nne nimesema kisipite maneno 6. Insha ya tatu nayo ambayo ni ya methali, kichwa tumesema kiwe ni methali uliopewa. Alafu kichwa cha insha ya kwanza ambayo ni ya lazima, lazima kitaje aina ya insha, kitambue aina ya insha. Kwa hivyo kichwa chako katika insha ya kwanza huanza kwa ripoti ya kumbukumbu za mahojiano kuhusu, mahojiano ya barua ya uteuzi, hotuba kuhusu. Hivyo basi jambo la kwanza tunaloona pale, tunajua hii ni aina gani ya ripoti. Lazima tuone pale katika kichwa. Jambo lingine utangulizi. Samahani, kichwa pia kiandikwe kwa herufi kubwa na kipigiwe mstari mmoja, sio mistari miwili. Wanafunzi wengine wanapenda kupiga mistari miwili na hayo ni makosa. Mstari ni mmoja. Jambo la tatu ni utangulizi. Andika utangulizi kwa ufundi. Kiwango chako nimesema hujulikana hapa. Andika utangulizi unaoonyesha ukwasi, ufundi na usisimue hasa katika insha ya pili. Jambo la nne ni urefu wa insha. Maagizo huwa kila insha isipungue maneno 400. Na utatimiza haya vipi? Hakikisha umeandika angalau aya 10, kila aya iwe na mistari 6 au 7. Aya za utangulizi na hitimisho zaweza kuwa na mistari 3 hadi 4. Na kila mstari jaribu uwe na angalau maneno 7. Angalau insha iwe na kurasa 2 hadi 3. Kumbuka insha husahihishwa kulingana na urefu. Urefu kamili utapewa alama 20. Robo tatu alama 15. Kama ni nusu umeandika maneno 200. Hata iwe insha nzuri namna gani haina kosa lolote utapata alama 10 tu. Kama umeandika robo ya yale maneno 400, basi utapata tu alama 5. Hata kama insha yako ni nzuri namna gani. Kuna mwongozo ambao unaweza kukusaidia kutimiza yale maneno 400. Kama wewe unaandika maneno matatu katika mstari mmoja, wewe unaandika maneno matatu katika mstari mmoja, basi unaona ile karatasi ya kujibia maswali ya KCSE, hakikisha basi umejaza kurasa 4 unusu. Kama wewe unaandika maneno 4 kwa mstari, basi jaza kurasa 3 na robo tatu. Kama wewe unaandika maneno 5 katika mstari mmoja, unaweza hesabu unapoandika, utaona yani maneno ya wastani mengi unaandika mangapi. Kama ni 5, basi jaza kurasa 2 na robo tatu za ukurasa. Kama wewe unaandika maneno 6, hakikisha kurasa 2 zimejaa na robo yake. Kama wewe unaandika maneno 7, hakikisha umejaza kurasa 2. Mimi huwa naandika sana maneno 7. Kwa hivyo hakikisha umejaza kurasa 2. Kama wewe huandika maneno 8, maanisha labda hati yako ni ile ndogo, hakikisha basi umejaza ukurasa mzima na robo tatu. Kwa hivyo pale ukurasa wa pili utabakisha tu mistari michache sana kabla ujae. Maneno 9, kama wewe ni wale wanaweza kuandika maneno 9 katika mstari mmoja, basi ukurasa mmoja unusu utakuwa umetosha, unaweza kutimiza maneno yako 400. Kwa hivyo wale wanasema ati watahini hawatakuwa na muda wa kuhesabu maneno, umeona ni rahisi kwa sababu utaangalia tu huyu mwanafunzi yuko wapi. Kama ni wa kuandika maneno 7, basi nataka nione kurasa 2. Kama yeye anaandika maneno mengi yake katika mstari ni maneno 8, basi ukurasa mmoja robo tatu umetosha. Kama yeye anaandika maneno 4, basi niko tayari kusoma kurasa 3 na robo tatu za ukurasa. Kwa hivyo hakikisha umezingatia lile. Pia andika maudhui 8 au zaidi na uanze na yale mazito. Maudhui yajitokeze mwanzoni mwa aya. Wacha kuficha maudhui kule mbali. Eti unaanza kwa maneno mengi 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 mengi, alafu kule mstari wa 4 ndipo unaanza kutaja maudhui. Kwa hivyo wacha maudhui yajitokeze. Mtahini anaposahihisha kila aya, Hasomi sana kabla ya kuyapata, ili inakuwa rahisi hata katika usahihishaji. Pia tumia mitindo mbalimbali ya sentensi. Tumia sentensi fupi, ndefu, tumia sentensi sahili, tumia sentensi changamano, ambatano. Isiwe unatumia mtindo mmoja tu wa sentensi. Jambo lingine ni hati na mpangilio wa insha. Tumia hati nzuri inayovutia lakini zaidi inayosomeka. Chonga herufi ipasavyo ulivyoelekezwa na yule mwalimu ambaye anaheshimu zaidi katika hii dunia, mwalimu wa chekechea. Usirembeshe herufi. Tonesha kama ni herufi E na herufi I ile E na J. Epuka pia kufutafuta. Kosa likitokea piga mstari mmoja tu, usifute sana kwa sababu pale utajikosesha alama. Pia tumia kalamu ya rangi ya samawati. Hii inasomeka kuliko ile nyeusi. Labda kama umekosa kabisa, lakini tafuta, ni wakati wa mtihani, fanya jambo lolote lile kupata alama. Jambo lingine ni kwamba msamiati na mapambo ya insha ni muhimu sana. Usiandike insha kavu. Tumia msamiati, tafuta visawe, vitawe pia. Pamba insha kwa tamathali za usemi na vipengele vingine vya kimtindo, majazi, tumia uhuishi, taharuki, balagha. Umesoma vitabu vingi sana kule shuleni, hata vile ambavyo vinatahiniwa katika karatasi ya tatu. Lugha yake pale ni nzuri. Umepata pale mifano ya jinsi ya kutumia taharuki, misemo na methali nyingi, ili angalau anayesahihisha aone kwamba kweli wewe umekomaa. Na hapa ikumbukwe kuwa insha huwa na mapambo tofauti. Mfano, insha rasmi kama barua ya kuomba kazi haitaki tamathali nyingi za usemi, lakini insha ya mdokezo itazihitaji sana. Hata hivyo, epuka kutumia makombora ya msamiati, maneno magumu ati lazima mtahini akae pale na kamusi. Insha yako iweze kueleweka kwa urahisi. Pia tumia misemo wala si misimu. Usiende kuandika misimu unayoisikia kule mtaani ukidhani ni Kiswahili, ati bora uhai, Eti kugonjeka nikaachwa kwenye mataa. Kuwa makini usiandike mambo ambayo si sahihi. Kwa hivyo unapopamba insha yako, wacha misemo itumike na sio misimu. Na kama ni misimu basi iwe ni misimu iliyokubalika na kusanifishwa. Pia zingatia nyakati au hali katika kujibu swali. Swali hilo linataka lijibiwe katika wakati uliopo, uliopita ama ujao. Kwa mfano mwaka 2015, andika kisa kuhusu jinsi raia wanavyoendeleza matumizi mabaya ya ardhi nchini. Wanavyo. Huu ni wakati uliopo. Mwaka 2001, toa na ufafanue mapendekezo ambayo ungewasilisha kwenye tume ya kuchunguza mfumo wa elimu wa 844 iwapo ungealikwa kutoa maoni yako. Hapa utatumia hali ya ngea. Ni mambo ambayo ungependekeza, haujapendekeza na hupendekezi, sasa ungependekeza. Kwa hivyo pale tuwe makini sana kuangalia ni hali ya swali na pia wakati. Jambo lingine, zingatia maadili. Lengo la kuwafundisha wanafunzi huwa ni kuwaadilisha wawe watu watajika na wa kuheshimika. Mwanafunzi anayedhihirisha kupotoka kimaadili basi hakutimiza lengo la elimu, huchukuliwa kuwa hatari kwa taifa, na hivyo hata andike insha nzuri vipi ataadhibiwa kwa kupoteza alama. Baadhi ya mambo yatakayokufanya upoteze alama na kwa msingi huu wa kukosa maadili ni kama vile kutumia lugha isiyo na adabu. Unakosa tasfida, yaani unakasirisha mtahini. Anaposoma insha yako anakasirika. Kumbuka wale ni watu wazima wanaosahihisha pale. Tumia lugha yenye adabu. Pili, unapata watu wanaandika maudhui yanayotukuza maovu. Wewe unaandika maudhui yanayotukuza ukabila, yanasifu wizi. Eti pale umetutungia kisa kuonyesha jinsi mtu fulani aliiba. Eti baada ya dhiki faraja ni methali unajibu. Unaonyesha jinsi alivyokuwa na dhiki dhiki dhiki, alafu ati faraja yake ilitokana na kuiba mali ya umma, akawa tajiri wa kutajika. Ah, jamani, utakosa alama kwa sababu wewe unatukuza nini? Maovu. Chuki, usisifu chuki, mambo ya unajisi. Usitaje misimamo mikali ya kidini ama kisiasa, utakosa alama. Insha pia inayoonyesha ubaguzi wowote wa kijinsia, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa ukoo, Ubaguzi wa kabila na kadhalika. Imepotoka kimaadili, na hii insha inaweza hata ikufanya ukapata alama 3 peke yake, hata iwe nzuri namna gani. Kwa hivyo tuwe makini, hata wakati mwingine ukapata 2. Tuwe makini sana tunapoandika insha zetu. Pia kutaja majina ya viongozi wanaojulikana nchini kiholela, au hata walimu kutakupotezea alama. Mpata mwanafunzi anaandika vibaya sana kuhusu walimu. Kumbuka huyu ndiye amekufundisha hadi ukafika kufanya ule mtihani. Ukianza tena kumsifu, kuandika mambo mabaya pale kuhusu walimu, kuhusu viongozi wa nchi, na tena unawataja kwa majina, basi pale utakuwa umepotoka. Pia kutaja misimamo mikali, nadhani nimesema, ya kidini ama kisiasa, na unaonyesha ubaguzi, utapoteza alama. Jambo lingine nimesema uepuke katika insha mambo yafuatayo. Epuka katika insha mambo haya. Moja, epuka udodoshaji wa silabi kuu. Sijui kwa nini tunapenda hili sana. Kudodosha silabi kuu. Kwa mfano unapata mwanafunzi ameandika unaweza pata, badala ya kuandika nini? Unaweza kupata. Pia epuka alama za kunukuu ikiwezekana. Wacha kushinda ukiweka kule ndani alama za kunukuu. Epuka hayo maneno yanayokufanya uandike ama uweke zile alama. Vile vile epuka kuongeza kiambishi sha. Sijui hiki kimetoka wapi, lakini watu wanakitumia sana. Ameshalala. Ameshalala. Tayari amelala imetosha. Ile sha ni ya nini? Kwa sababu me ni hali, ile sha utasema ni nini? Amelala inatosha. Wacha kusema ameshalala. Kwa sababu tayari amelala ni hali timilifu, ile sha sijui kwa nini inaongezwa. Epuka utohozi pia wa maneno yenye msamiati wa Kiswahili. Eti unapata mwanafunzi ameng'ang'ana pale ameandika tudhipiki. Na tunajua tudhipiki ni kichokoneo. Kwa hivyo wacha kutohoa maneno ambayo tayari msamiati wake upo. Epuka pia kukata silabi kiholela. Iwapo neno halitoshei, lianzie tu katika mstari unaofuata. Pia epuka tafsiri ya moja kwa moja. Eti mwanafunzi pale anataka kuandika golden bells, anaamua ataandika kengele za dhahabu. Ah, jamani, eti nawarudishia shukurani. Mwingine anasema tulikuwa tunakalia mtihani, kwa sababu kwa Kiingereza unasikia wakisema sitting for exams. Haya mambo hayafai katika insha ya Kiswahili. Pia epuka vifupisho, kuandika NK, MF hati kwa mfano. Epuka pia kutumia tarakimu katika insha. Andika nambari kwa maneno. Wacha kuandika 9 na 6 pale, andika 96. Epuka pia kutumia maneno ya Kiingereza isipokuwa kwa anwani ya barua pepe na maneno ya kisayansi ambayo huwezi ukayabadilisha, kama vile huwezi ukatafsiri neno Safaricom, huwezi ukatafsiri neno M-Pesa. Kwa hivyo hakikisha, ama neno Alliance, huwezi ukatafsiri yale maneno. Hivyo basi yabaki vile vile. Mwanafunzi kwa kifupi nasema nini? Epuka makosa ya hijai na tahajia. Na kama hujui haya ni yepi, kuna video katika chaneli hii ya Mwalimu Esther. Itafute na uitazame. Jambo lingine, hakikisha umeonyesha nambari ya insha unayojibu. Kama ni insha ya kwanza andika pale. Insha ya pili andika pale. Kama ni ulijibu ya tatu, hakikisha umeandika tu nambari ile tatu, ili mtahini aelekezwe kwa urahisi. Si mtahini ati ni mpaka asome, hajui kama hii ilikuwa ni insha ya methali ama ni insha ya mdokezo, haelewi. Usipotezee watahini muda. Unaonyesha nambari ya insha unayojibu. Mwanafunzi, natumai video hii itakuongoza unapojiandaa katika kujibu mtihani wa insha, na kutakia kila laheri. Tuzidi kushirikiana.